Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hii ni dawa ambayo baada ya kuona watu wengi wanapata shida, watu wanapata tabu, watu wanapata dhiki, mashaitani yanawasumbua, watoto wanapata shida sana mashuleni. Mtu maskini ya Mungu kaolewa, ndo kafika tu kwenye ndoa yake tayari anaanza kupandisha majitu ya hovyohovyo, kumbe tayari kashafanyiwa hasadi na vifungo kule alikotoka. Maona sasa, hii ni dawa ambayo ni mujarabu sana, dawa ambayo itakayofungua vifungo vyote, dawa ambayo itakayoondosha mazonge yote yanayokusibu. Hizi sio dawa za kishirikina. Hapa hakuna matunguli, hakuna mikia ya ng'ombe, hakuna vioo, hakuna vipembe. Hapa ni miti na dua tu. Na hii dawa ndugu zangu ni mchanganyiko wa miti mingi sana. Mbaya au nzuri zaidi ni kwamba hii dawa mimi sijaoteshwa. Maanake kuna mtu anaweza kuambia hii dawa nimeoteshwa ili tu kuwadanganya watu waamini sijui vipi, lakini kumbe yani ni uongo tu, umeona? Sasa hiki ninachokuelekeza mimi, hizi dawa nimezifuatilia sana na tayari ni dawa ambazo ni mujarabu kweli kweli. Unaona hizi zinakuwa ziko pisi 30 na kila pisi moja wewe unaisumbuliwa na mashaitani. Kila pisi moja. Hizi dawa zinafanya kazi katika mambo mengi. Kuna mtu umeanza kazi unafukuzwa kazi bila sababu maalumu. Mtu una jambo lako unalipangilia unaona limekatika tu ghafla. Mtu una mipango yako unaona haikai sawasawa. Masala ya interview unakwenda una vigezo vyote vya kuchukuliwa, una vigezo vyote vya kuajiriwa, lakini ghafla tu unaona umewekwa pembeni, kachukuliwa mtu mwingine. Hayo ndiyo mambo ya walimwengu, lakini yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mfalme wa kila kitu. Hizi dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitakusaidia sana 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 kuhakikisha wewe unatokana na hayo yanayokusibu, hayo yalokuandama. Ndugu zangu, hapa duniani hatujaja kuishi maisha mabovu. Hakuna binadamu aloumbwa na Mwenyezi Mungu aje kuishi maisha ya tabu. Hicho kitu hakuna kabisa. Lakini ni vile tu sisi tuna roho mbaya, tunapigana mashare, mishare, mikuki, manati. Umeona, inafikia wakati mtu anamfanyia mtu mwenzie kitu kibaya, ili mradi tu aone mwenzie anahangaika, anapata tabu, anapata dhiki. Umeona? Sasa yote haya utaepuka vipi? Tumia dawa hizi, tumia dawa hizi. Na nilivyo mimi sina wakala wa dawa hizi, kwa sababu mawakala wanachakachua sana. Hicho ni kitu ambacho kilishatokea katika dawa nyingi ambazo nimezitayarisha mwenyewe. Unampa mtu kwa ajili ya kuwarahisishia watumiaji wachukue dawa karibu na mazingira wanayoishi, lakini yule ambaye ndiyo wakala anachakachua dawa, mwisho wa siku anaiharibu. Sasa hizi mimi sina wakala, lakini popote ulipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapatiwa. Mimi sijaoteshwa dawa hizi, mimi sio mfalme wa dawa. Mfalme wa dawa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hayo maneno mengine ni maneno ya kitapeli, maneno ya ajabu ajabu. Ndugu zangu, amini usiamini, hizi ndio dawa ambazo zitakazokusaidia. Unasumbuka mavifungo vifungo ya uzazi, dada yangu, mama yangu, mambo ya kazi yanakuwa sio kwenye biashara, utafutaji, mtu unakuwa wewe ni wa kutukanwa tu, kila kosa kazini ni wewe ndo umefanya. Ondoa vifungo vyote hivyo. Mashaitani yanajifanya majanja, lakini sisi binadamu ni wajanja kuliko yenyewe. Nini cha kufanya? Tumia hii dawa ambayo ninakuelekeza. Popote ulipo utaipata, lakini usafiri ni kwa gharama yako. Umepoteza pesa nyingi sana. Mimi huwa naumia kuona mtu anapoteza mapesa mengi, halafu mwisho wa siku hapati matibabu wala hapati afya iliyokuwa njema, hapati afya iliyokuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo ndo maana nakuja kuelekezeni hii ndugu zangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayejalia kupitia dawa hii. Manake mimi na dawa hizi sisi sote ni sababu ya wewe kukaa sawa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mashaitani, vifungo, hasadi, mambo ya kichawichawi yanaondoka kupitia dawa hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nini cha kufanya? Endelea kuwa pamoja na mimi ili uzidi kupata maarifa zaidi. Kama una swali waweza kuuliza. Namba zangu za simu usichukue katika comment section, chukua katika profile yangu. Ukigusa profile yangu utaona, ukigusa tu hiyo TikTok profile yangu Utaziona namba za simu, waweza kuniuliza. Hizi za kwenye sehemu ya comment usichukue, wezi wamekuwa ni wengi. Endelea kuwa pamoja na mimi uzidi kupata maarifa zaidi.